Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kipindi hiki kinajulikana kwa jina la Simulizi za Waliorejea. Katika kipindi hiki tunaye mtu mashuhuri aliyezaliwa tarehe 21 Julai 1948. Jina lake akiitwa Steven Demetri Giorgio, lakini kutokana na umaarufu wa shughuli zake jina lake maarufu la stejini alijulikana kama Cat Steven. Nimezaliwa katika familia ya kiroho. Nimezaliwa katika familia ya Kristo ambayo iliheshimu pesa na mie nikaingia katika mkumbo huo. Niliwapenda sana waimbaji wanamuziki, ikafikia hatua wakawa ndio kama miungu wangu. Baadaye nikaamua kuwa mmoja wao, nikaishia kuwa msanii mkubwa wa nyimbo za pop. Vyombo vya habari vikanifanya niwe superstar mkubwa kuliko maisha yenyewe, na hata nikaona kuwa mimi ni mtu wa kuishi milele. Haya ni maneno aliyasema Cat Steven. Cat Steven ni muimbaji, ni mtunzi wa muziki, ni mtunzi wa nyimbo mbalimbali za muziki, ni mpigaji wa vyombo tofauti vya muziki. Lakini kadhalika Cat Steven amekuwa ni mkufunzi wa muziki na ni msaidizi wa watu wengi kimuziki na kimaisha. Amekuwa msanii mkubwa wa pop tangu ujana wake kabla ya kufikia miaka ya 20. Kupitia jina lake la Cat Steven amewahi kuuza nakala za albamu zisizopungua milioni 60 duniani kote tangia miaka ya 1960. Msanii huyu maarufu anayetokea Uingereza alikuwa na uwezo wa kuingiza zaidi ya dola 150,000 kwa usiku mmoja mfukoni mwake. Yaani zaidi ya pesa za Kitanzania milioni 300. Cat Steven alikuwa kaishafanikiwa kupata kila kitu ambacho wengi duniani wanaota kuwa navyo: umaarufu, kipaji, utajiri, muonekano mzuri ni katika vitu ambavyo kwake alikuwa kaishafanikiwa. Japo kuishi kwake kote katika maisha ya superstar, Cat Steven kwa mara kadhaa alitokea na alitokewa na matukio ambayo yalimpa nafasi ya kuanza kufikiri uwepo wa Mungu. Cat Steven aliwahi kusumbuliwa na maradhi ya kifua kikuu na moyo kwa muda mrefu sana akiwa amelazwa hospitali, jambo ambalo lilimfanya atafute nini maana halisi ya kuishi ikiwa umaarufu wake, utajiri wake bado hauna maana na hauna thamani kumuondosha katika maradhi hayo. Lakini si hivyo tu, mwaka 1976 alikutwa na tukio jingine ambalo lilimpa nafasi ya kuanza kufikiri uwepo wa Mungu na maisha baada ya hapa duniani. Ilipotokea ilikuwa ni katika pwani ya Malibu huko katika eneo la California, ambapo alikuwa nusura afe maji kwa kuzama wakati akiwa katika anasa zake za kuogelea, na akiwa katika harakati za kujinusuru alipata kutamka maneno, "Ee Mungu, kama ukiniokoa hapa nitafanya kazi kwa ajili yako." Kwa hakika, na baada ya kuokoka pale, kweli alianza safari yake ndefu ya kutafuta ukweli wa kiroho. Aliamua kununua kitabu cha Qur'ani, yani mashaf ya Kiingereza, na kuanza kusoma kurasa hadi kurasa, karatasi hadi nyingine, ili aone kulikoni anaweza akapata nini kinachoweza kikampa uhalisia wa maisha kuliko vile anavyoishi. Anasema, nikaanza kupata majibu ya maswali mengi yaliyokuwa yakinisumbua katika maisha yangu. Miongoni mwa maswali hayo ni mimi ni nani, wapi natokea, na lipi dhumuni langu la kuwepo hapa duniani. Maswali haya matatu yalikuwa ni maswali ya msingi yaliyomsumbua katika maisha yake, lakini kadiri alivyokuwa akipitia Qur'ani alizidi kuyaona majibu sahihi. Na baada ya kuendelea kupitia kitabu hiki nikagundua kweli kuna Mungu mmoja tu ambaye tunaweza kuwasiliana naye pasipo na pazia lolote katikati. Nimesoma Qur'ani tu na nikaelewa hakuna mtu mkamilifu ila Uislamu umekamilika, na kama tukaiga mwenendo wa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyebarikiwa tunaweza kufanikiwa. Cat Steven anaendelea kusema kila kitu chake kinaingia akilini, na huu ndio uzuri wa Qur'ani. Inakufanya wewe utafakari na utumie bongo lako.
Wakati nilipoisoma Qur'ani zaidi na zaidi, niliona ikiongelea kuhusu kusimamisha swala, huruma na sadaka. Nilikuwa bado sio Muislamu, lakini nilihisi jibu la maswali yangu ni Qur'ani tu ambayo Mungu atakuwa kaniletea kama zawadi. Ilipofika mwaka 1977, Cat Steven alifanya maamuzi magumu. Aliamua kusilimu kwa kutoa shahada ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na ilipofika mwaka 1978, mwaka mmoja baadaye, Cat Steven rasmi alibadili jina lake na kuitwa Yusuf Islam. Baada ya kusilimu, Yusuf Islam alitangaza kuwa muziki wake wa pop wote ulikuwa sio wa Kiislamu. Hivyo akapiga mnada magita yake na rekodi zake zote, na yaliyopatikana yote aliyatumia kutoa misaada ya Kiislamu. Ilikuwa ni Qur'ani ndiyo iliyompa amani ya moyo aliyokuwa akihangaika kuitafuta siku zote. Naomba niweke wazi kuwa sikukutana na Muislamu yoyote kabla ya kusilimu, anasema Cat Steven. Ilifika hatua hadi akalumbana na kampuni za muziki kuwa waache kuhifadhi muziki yake ambayo mwenyewe alichukulia baadhi yake iko nje ya maadili. Kuelezea tukio hilo au hitajio lake la kuacha muziki, anaamua sasa shughuli ya muziki kwa kuwa unakwenda kinyume na maadili ya dini yake, anaamua kuacha shughuli za muziki. Alisema maneno yafuatayo: nina ajenda nyingine ya kutimiza, nahitaji kuisoma imani yangu, kuangalia familia na kupangilia na kuziweka wazi vipaumbele vyangu. 1982 mwaka huu, yeye na Waislamu wenzake waliguswa kuona watoto wao hawapati elimu bora ya Kiislamu kule kwao Uingereza. Hivyo wakaamua kuanzisha mfuko wa shule za Kiislamu, yani Islamia Schools Trust, ambao ukaja kusaidia uanzishaji wa shule za msingi ya Kiislamu pale London na baadaye sekondari. Hapa tunamuona Yusuf Islam anaanza kutoa huduma zenye kuleta ustawi wa binadamu katika jamii. Yusuf Islam alijulikana zaidi kwa kuunga mkono kiuwazi kabisa hukumu ya kuuawa iliyotolewa na Ayatollah Khomeini wa Iran kwa Salman Rushdie mnamo Februari 1989. Kwa nini? Salman Rushdie na waandishi wengine wote ambao wanamtusi Mtume Muhammad au mtume mwingine yote katika sheria ya Kiislamu alitakiwa kuuawa. Haya ni maneno ya Cat Steven. Akionyesha kumtusi Mwenyezi Mungu ni dhambi kubwa sana, alisema kama ukimuuliza mwanafunzi yeyote wa Biblia akupe adhabu ya mtu kama huyu anayemtukana Bwana Mungu, atakuwa hajatenda haki kama hatataja Walawi sura ya 20 mstari wa 20, sura ya 24 mstari wa 16, na nukuu, na yeye atakayelikufuru jina la Bwana hakika atauawa. Mkutano wote watamuua kwa kumpiga kwa mawe kama ni mgeni. Kama ni mzaliwa, hapo atakapolikufuru jina la Bwana atauawa. Allahu Akbar. Kumbe pia katika mafundisho ya Biblia ipo hukumu ya kuuawa kutokana na makosa yanayofanywa na wanadamu. Haitoshi, Yusuf Islam baada ya kusilimu si kwamba alipoteza heshima yake, alipoteza thamani yake, bali katika Uislamu alianza kupata heshima nyingine kadha wa kadha. Yusuf Islam amewahi kutunukiwa tuzo nyingi. Ifuatayo ni mifano ya baadhi ya tuzo alizotunukiwa. Ya kwanza, ametunukiwa tuzo ya mtu wa amani, yani Man for Peace Award, itolewayo na Mikhail Gorbachev kwa juhudi zake za kutangaza amani duniani, suluhishi baina ya watu na kuondoa ugaidi. Kama haitoshi, mwaka 2005 alipata udokta wa heshima, yani honorary doctorate, katika chuo kikuu cha Gloucestershire kwa huduma zake katika elimu na ubinadamu. Mwaka 2007 alitunukiwa tuzo ya amani ya Mediterranean huko Naples, Italia, yani the Mediterranean Prize for Peace. Lakini heshima ya nne, alitunukiwa udaktari mwingine wa heshima kutoka chuo kikuu cha Exeter tarehe 10 Julai 2007 kwa huduma zake za kijamii na kusaidia kuongeza maelewano baina ya Waislamu na wa Magharibi. Kwa hakika maamuzi ya Yusuf Islam kuwa Muislamu haikuwa kupoteza heshima yake. Kwa sasa Yusuf Islam anaishi na mkewe Fauzia binti Mubarak Ali na watoto wao katika mji wa Bloomsbury Park huko mjini katika jiji la London. Katika kuwajibu wale wanaotumia ubaya wa Waislamu kupoteza ukweli wa Uislamu wenyewe, Yusuf Islam alisema itakuwa ni makosa kuhukumu Uislamu kwa kutumia tabia za Waislamu waovu ambao wanatokezwa katika vyombo vya habari siku hadi siku. Ni kama kuhukumu gari iliyo nzuri kisa ndani yake kuna dereva mbaya ambaye kalewa na kuligongesha ukutani gari hilo. Uislamu unawaongoza binadamu katika maisha yao ya kila siku, kiroho, kiakili na kimwili. Yatupasa tutazame vyanzo vya mafundisho yake kama Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndiyo tutaona ukweli wa Uislamu. Haya ni maneno ya dhahabu kutoka kwa Yusuf Islam. Allahu Akbar. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie Yusuf Islam mwisho mwema, awaoneshe haki wale wote ambao hawajaiona haki, na wao waweze kuiona haki na kufuata Uislamu kama alivyofanya Yusuf Islam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi msimuliaji wako Suleiman Bulio.